Kliniki ya mtaa leo tuko Tandale, maeneo ya kwa Mtogole huku ambako tumeyafuata maoni ya wadau kuhusiana na matumizi ya P2. Je, unaifahamu P2? Unafahamu madhara yake? Ushawahi kuitumia? Na kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa wale ambao wanaitumia P2? Tutawasikiliza wananchi, lakini pia tutalink na mtaalamu wa afya, yeye ataenda kutufafanulia kwa undani zaidi. Jina langu ni Juliet Sawatele, twende.
Mjasiriamali.
Sawa mama, unafahamu dawa inaitwa P2?
Naifahamu eh.
Sawa, matumizi yake huwa ni yapi?
Mimi naifahamu kwa kuiona, lakini nasikia tu vijana wanakwambia ukifanya tendo ukihisi una labda ujauzito wanatumia, inakuwa inawasaidia ama kutolea mimba.
Sawa, unafikiri ni salama kutumia P2?
Sio salama.
Kwa nini?
Sio salama kwa sababu kila dawa ina matumizi yake. Kama kutoa mimba ingekuwa tunaambiwa tutumie P2, maanake watu wasingeenda kutoa mimba hospitali, na sio salama pia kutoa mimba kwa binadamu. Sababu tumeambiwa tukazae na tukazaane tukajaze dunia. Unatumiaje hiyo P2 kwa usalama wako? Kuna usalama gani katika kutumia P2? Kwa sababu unaweza ukatumia kama kwa ajili ya kutolea mimba, ukakuta pia umetumia imetoka damu siku mbili, ile inayobakia inakuletea madhara, inaweza kuletea hata kifo. Kwa P2 si salama.
Sawa. Kwa hiyo badala ya mtu kutumia P2 ni vizuri akatumia njia ya uzazi wa mpango.
Njia za mpango zipo na salama za hospitali, unaenda muuguzi, daktari ama nesi anakupa maelekezo, unatumia.
Sawa, unawashauri nini sasa vijana au wanawake ambao wanatumia P2 mara kwa mara?
Na washauri waache. Na washauri waache mara moja kwa sababu zina madhara pia. Sasa hivi nasikia hadi wengine wanatumia kwa ajili ya kutafuta unene. Sisi wengine tunakataa unene, lakini wanatafuta unene, wanameza P2, nasikia zinanenepesha. Kwa hiyo nashauri tu waache.
Sawa, ukipewa nafasi sasa ya kuishauri serikali kuhusiana na matumizi ya P2, ungeshauri zifutwe moja kwa moja au kitu gani kifanyike?
Ikiwezekana zifutwe kwa sababu zililetwa labda kwa matumizi mengine, lakini wao wanatumia kwa matumizi tofauti.
Poa, naitwa Hamza Jafar Zaadi kutoka Lemawai Tandale.
Sawa, unaifahamu P2?
P2 naweza nikasema sifahamu, lakini naisikia sikia tu.
Ni kitu gani mtu anapokuambia P2, wewe unaelewa nini?
P2 ni kitu ambacho unazuia mimba usipate, yani mwanamke asipate ujauzito.
Sawa, una mpenzi?
Yes, na of course na mpenzi.
Anatumia njia gani ya uzazi wa mpango?
Anatumia njia gani ya uzazi wa mpango? Uzazi wa njia ya mpango. Kwa sasa sifahamu kwa sababu mapenzi yetu yana kama siku mbili tatu hivi.
Sawa, kwa upande wako sasa unaona ni njia nzuri watu kutumia P2 au wewe maoni yako ni yapi?
Kwangu mimi sio njia mzuri kwa sababu vile ni vidonge, afu ni vidonge ambavyo vinaathiri. Kwa hiyo sio njia mzuri kutumia kwa wanawake. Sema wanatumia tu kwa sababu ndio hivyo wenyewe wanajiona wapo fresh kutumia vile vitu, lakini kwangu mimi naona sio sahihi.
Salama, naitwa MC Steven, mimi ni mjasiriamali.
Sawa, umewahi kutumia P2?
Hapana, sijawahi kutumia.
Hujawahi kutumia kabisa?
Sijawahi kutumia.
Ila unaifahamu P2?
Ya, naifahamu.
Sawa, wewe sasa kama binti, unawashauri nini mabinti wengine ambao wanatumia P2?
Mimi nawashauri P2 kwanza sio nzuri, japo wasichana wengi wanadhani P2 ni nzuri, wanashauriana kwa ajili ya kutoa mimba, kwa sababu mimi ni mama mwenye mtoto mmoja na naelewa nini maana ya madhara ya P2, kwa sababu P2 wenyewe wanasema kama zinasaidia kwa ajili ya kuto kuharibu mimba, lakini vile vile pia ina madhara makubwa hasa kwa wasichana ambao hawajapata watoto.
Sawa, unadhani P2 inachochea ngono zembe kwa vijana?
Tuseme asilimia kadhaa, kwa sababu vijana wengi wanapenda kutumia hiyo P2 ikizani kwamba Hiyo ngono zombe wanaotumia, yani hawataki kwanza kuzaa, kwa kifupi, wanakimbia majukumu. Lakini mi naona ni vizuri tuzae, kwa sababu vijana wengi unakuta wanaingia katika maadili potofu, hawana watoto, hawana nini, hivyo sasa hivi hawawezi kuona madhara, ila madhara watakuja kuona baadaye, kwa sababu vinaweza vikaleta kansa. Vile vile kwa sasa hivi watashauriana ili waweze kutumia P2 mtu asizae, lakini itafika kipindi mayai pia yanakufa. Kwa hiyo itafika kipindi ambacho mtu sasa ana uhitaji wa kuzaa, hawezi kuzaa kwa sababu mayai yashakufa, na pia kansa. Vile vile kwa sisi wasichana, uvimbe. Unaweza ukapata uvimbe, unaanza kusema nimetumia kitu gani, kumbe ushasahau nyuma ulitumia hivyo vidonge.
Mi naitwa Christian Gerard kutoka Limaua, najishughulisha na aluminium.
Sawa, umewahi kusikia kuhusu dawa ya P2?
P2 naisikiaga sana tu.
Sawa, unafikiri dawa hii hutumika kwa ajili ya nini?
Nasikia sikia kwamba wanazuia mimba na hiyo dawa. Hiyo dawa ndio inatumika kuzuia mimba sijui.
Sawa, unafikiri ni salama?
Wah, hiyo sio salama bwana.
Wewe binafsi mwenzako ashawahi kutumia P2?
Oh, hapana, hajawahi.
Hajawahi. Anatumia njia gani sasa?
Njia tu za kuangalia siku zake, lakini sio kutumia P2.
Unadhani jamii ina mtazamo gani kuhusiana na matumizi ya P2?
Kuhusu mtazamo wa serikali wa jamii, hiyo tu mimi nilichokuwa naomba bora waizuie tu. Waizuie kabisa kwa sababu ina madhara makubwa.
Sawa, unadhani wanaume wana mchango kiasi gani kwa upande wa wanawake kutumia P2?
Unajua si unajua vijana siku hizi hela hawana. Kwa hiyo sasa mwanamke akipata tu mimba au mwanamke akiwa na mwanaume, mwanaume lazima ahusike kumpa mwanamke P2 ili asije akapata mimba akaongeza majukumu, maana siku hizi hatuna hela vijana, si unaelewa eh?
Sawa, unadhani ni jukumu la nani la kuhusiana na uzazi wa mpango? Ni jukumu la mwanaume au mwanamke?
Jukumu la mwanaume.
Mwanaume ndo ana jukumu la uzazi wa mpango.
Eh.
Utajuaje kama niko Tandale? Achana na hili chungwa. Tumewasikia wananchi ya kwao, lakini mi nataka nikupeleke kwa mtaalamu wa afya. Huyu ni mfamasia. Yeye mara nyingi wafamasia ndo wanaziuza zaidi. Twende tukamsikie kuhusiana na P2. Yeye anatueleza nini? Karibu.
Kwa majina naitwa Steven Mwaya, ni mfamasia. P2 kitaalamu inaitwa levonorgestrel. Ni dawa ambayo inatumika kama contraceptives, lakini ni maalumu kwa ni emergency contraceptive. Tukisema emergency contraceptive maana yake ni kinga ambayo inazuia mimba kwa wanawake, lakini for emergency. For emergency kama umefanya unprotected sex, so unatumia hiyo P2 kama kuzuia mimba, lakini inakuwa ni not less than 72 hours, yani unatakiwa kuitumia ndani ya masaa 72. Ukishatumia baada ya masaa 72 inakuwa tena haifanyi kazi. Yes. Hakuna ile scientific research ambayo imefanyika tukasema, lakini obviously kitaalamu tunashauri mtu asitumie zaidi ya mara 4 ikiwa na range ya at least mara moja kila baada ya miezi 3, kwa sababu ina madhara pia, kuna side effect na adverse effect zake. Kwa hiyo ukiitumia mara kwa mara inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo tunashauri isizidi mara, not more than 3 times or 4 times per year. Madhara ya P2 kwa mwanamke ambaye ataitumia mara kwa mara, P2 inaenda kuharibu hormones, inaweza kukuletea hormone imbalance, ikakusababishia bleeding, ikastop menstrual cycle, ikaharibika, mzunguko wako unakuwa abnormal, unakuwa unavurugika. Unaweza kukusababishia cervical pain, maumivu kwenye uterus na vitu kama hivyo. Lakini Kikubwa inaenda kuharibu hormones. Kwa hiyo ukitumia mara kwa mara inaweza kukusababishia effect kama hizo, mzunguko ukavurugika, kukusababishia bleeding sana. Mwingine anaweza kawa na bleed mara chache, mwingine akawa na bleed sana, akawa na non stop bleeding. Ushauri ni kwamba watu wafuate ushauri wa wataalamu, wasitumie mara kwa mara, wazingatie kwamba wajue kwamba kuna madhara ya hiyo kitu. Kwa hiyo wanapotumia lazima waangalie kwamba wanatumia sawa, inasaidia, lakini pia kuna madhara. Kuna madhara sababu hormones zikivurugika, mwisho wa siku inaweza kusababishia hata infertility huko baadaye ukapata shida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu lazima wazingatie ushauri wa wataalamu, waepuke hivyo vitu vya kutumia mara kwa mara. Kwa hiyo kama mtu kuna njia zingine za uzazi wa mpango unaweza ukatumia, kuna sindano, kuna vidonge ya kuepuka utumiaji wa mara kwa mara wa hiyo.
Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Umewasikia wananchi wao wametoa maoni yao na uelewa wao kuhusiana na P2, lakini pia tumemsikiliza mtaalamu wa afya. Yeye ametudadafulia kwa undani kabisa kuhusiana na P2. Maoni yako ni yapi? Niandikie hapo chini, nitafurahi zaidi nikiyasoma. Usisahau kutufuatilia kipindi kijacho cha Kliniki ya Mtaa. Jina langu ni Juliet Sawatele. Asante na kwaheri.